Juu Samburu kuja mpaka Kinango, na hiyo barabara kutoka Samburu imefika Kinango. Sasa tunatengeneza kutoka Kinango kwenda Kwale mjini. Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Na wakati viongozi wenu wameenda kule State Lodge wakiongozwa na Salim Mvurya waziri, Governor Achani, Mheshimiwa Chiforomodo na MCAs wetu, wakaomba rais na rais amekubali ya kwamba pia tuweke lami sasa kutoka Kinango kuja hapa mpaka Mwangulu. Ni fire si fire? Tuweke lami tusiweke? Tuendelee na kazi ya lami. Barabara ya tatu ambayo imeombwa hapa leo na Chiforomodo, mimi naenda kuitafutia pesa ijengwe vile vile, kwa sababu haiwezekani fireman deputy rais afike hapa Lungalunga na watu wa Lungalunga wabaki hivyo. Niseme nisiseme? Nijenge nisijenge? Nitafute pesa nisitafute? Kwa matakwa yenu na maombi yenu kupitia mbunge wenu Mheshimiwa Mangale Chiforomodo, mimi nitatafuta pesa ya kujenga barabara ya kutoka Milalani kwenda Kikoneni kwenda mpaka Mwangulu. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Naenda kutafuta pesa iwekwe kwa budget ndio hiyo barabara ijengwe ambayo inapitia kule kwa mashamba, ndio wananchi wa sehemu ile wapate uchukuzi. Niendelee siendelee? Mambo ya uchumi samawati, mnajua ya kwamba kwanza tuko na boda hapa ya Lungalunga, one stop border post ambaye tumejenga, tumekamilisha shilingi milioni 825 na imekamilika, inatumika. Lakini mambo ya uchumi samawati tumefanya mambo mengi. Tumejenga ile bandari ya Shimoni ambayo imegharimu bilioni 2.7. The Shimoni Fish Port is complete. Na sasa tumetafuta mwekezaji akuje kuoperate hiyo bandari ya Shimoni ambayo imejengwa na serikali ya William Ruto kwa kitita cha shilingi bilioni 2.7. Rais Ruto ni fire si fire? Iko miradi mingine ya uchumi samawati. Tumetoa grants kwa fishermen na beach management units za Kwale County. Tumetoa shilingi milioni 652 kusaidia beach management unit. Tumetoa boti za hizi boti ndogo kama boti 70 ambazo tumepeana hapa Kwale County siku hiyo Salim Mvurya akiwa waziri wa uvuvi na uchumi samawati. Tunajenga National Marine Research Center of Excellence kule Shimoni 1.4 billion. Tunajenga pale Kombani Marine Academy and Center of Excellence for Port Logistics, tunajenga na 600 million. Tumejenga Kwale Stadium tukishirikiana na county government ya Kwale na national government 800 million. Iko stadium ya 10,000 seater pale Kwale Stadium, na kuna stadium ya pili tunatafutia pesa hapa Kanana katika Lungalunga constituency. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hiyo ni mambo ya uchumi samawati. Saa hii tunafanya procurement ya zile boti, ile mashua ambayo inaenda baharini siku 7 siku 10. High level, high capacity, deep sea fishing vessels, 3 of them tunafanya procurement, na tumeambia Mama Achani tumpatie pesa atafute wale ambao wanatuletea hizo mashua sianze kufanya kazi mara moja. Tuendelee tusiendelee? Ni two term si two term? Hii two term tunasema kwa sababu ya bandari ya Shimoni. Tunasema two term kwa sababu ya one stop border post ya Lungalunga. Tunasema two term kwa sababu ya barabara ya kutoka kule Samburu Kuja kule Kinango ambayo inaelekea Kwale, na ingine itatoka Kinango iteremke mpaka Mwangulu, ndiyo ishikanishe sisi watu ya Lungalunga tupate lami kutoka hapa mpaka Nairobi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo mambo ya barabara inaendelea, mambo ya uchumi samawati inaendelea. Vijana tunawapatia pesa ya Nyota, tumeshapea vijana wengine pesa na bado tutaendelea na hiyo program ndio tufikishe vijana zaidi ya milioni 2 ambao watasaidika Kenya na hiyo program ya Nyota. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mambo ya stima hapa Kwale tumeweka bilioni 1.4, 1.4 billion shillings ya kuwekea familia 12,800 Kwale County zipate stima, waone mwangaza katika manyumba yao na katika biashara zao. We are connecting 12,800 homes and businesses with power in Kwale County at a cost of 1.4 billion shillings. Isitoshe, mambo ya usajili kwa mambo ya SHA inaendelea hapa Kwale. Tumefikisha wananchi 350,000, 350,000 people in Kwale out of the population of 866,000 residents. Tuendelee tusiendelee? SHA iendelee isiendelee? Tuweke umeme tusiweke? Katika hiyo pesa ya umeme ambayo tunaweka hapa 1.4 billion shillings, 12,800 homes. Lungalunga peke yake, Lungalunga hoe, Lungalunga constituency peke yake imepatiwa shilingi milioni 472 ili kuweka stima ama umeme katika manyumba 5,200. Lungalunga constituency alone is receiving a total of 472 million shillings to connect 5,200 homes with power. Na hiyo ndio inastaka, hiyo ndio inafanya sisi tuendelee kusema tu, tuendelee kusema tu, Chiforomodo tu, Achani tu, Mvurya tu, William Ruto tu, ama namna gani jameni? Na mimi mambo yangu mnasemaje? Ama mimi siko katika mipango yenu? Mmepangia Mvurya na Achani peke yake na William Ruto. Mimi nimezama, niko mpangoni. Hata mimi niko mpangoni. Hiyo mpango ya two term ya ukweli, ya hakika. Wacha nione two term ya fireman, two term ya fireman. Ala, kumbe mko serious hivi.